Bwana Yesu apewe sifa. Ni asubuhi nyingine ambayo nimependa kusema na wewe kama kanisa, nimependa kusema na wewe kama mwana wa Mungu, nimependa kusema na wewe kama mmoja wa mwanadamu aliyeko ulimwenguni bado. Basi tutasema machache, tumwombe kwanza Mungu, alafu awe pamoja na sisi katika jambo hili ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wewe ni baba yetu, ninakusifu, ninaliabudu jina lako na kuliadhimisha ndani ya moyo wangu. Nimenyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, unipake mafuta na uwapake mafuta pia wanaosikiliza habari za neno lako la uzima, ili wakapate kukuzalia matunda yapasayo toba. Maana wewe umesema tumekaa juu ya nchi kwa sababu wewe unatamani tuifikirie toba, na sisi tu tayari, e Bwana, kuifikiria toba katika maisha yetu. Tubadilishe nia zetu na mioyo yetu ili kukuelekea wewe, mfalme wa wafalme, Mungu uliye hai. Naliadhimisha jina lako tena kwa wakati mwingine. E Mungu, ukae pamoja na sisi katika wakati huu na masaa haya ambayo, e Bwana, tutakuwa katika kulijadili na kulitafakari neno lako la uzima ambalo umeliachilia katika asubuhi ya siku ya leo. E Bwana, ukakae pamoja na msikilizaji, lakini pia na mimi mnenaji ambaye ni mtumishi wako ninayestahili kunena neno lako. E Bwana, ukanitumie sawasawa na kusudi lako, ni katika Kristo Yesu mfalme, amina. Mpendwa, napenda nikusalimu katika habari za sasa, habari ya asubuhi, lakini ninaamini uko pamoja na mimi katika kujifunza habari za ufalme wa Mungu. Kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5, nitasoma mistari michache, mstari wa 13, 14, alafu nitaenda mstari wa 16 na mistari mingine kidogo, alafu tutajifunza kitu cha msingi sana kwa siku ya leo. Habari tunayotaka kujifunza ni kwamba sisi tunaokolewa kwa neema, tunaokolewa kwa neema au tunahesabiwa haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 wa waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ile ya 5 unasema, maana ninyi ndugu mlioitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikieneni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Nitarudia mistari hii kwanza miwili. Maana ninyi ndugu mlioitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo neno hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Mstari wa 16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Bali matendo ya mwili ni dhahiri. Unaendelea huko mstari wa 19, anayataja matendo ya mwili, ambayo haya matendo ya mwili ndiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozuiliwa ufisadi, unapozuiliwa uchafu, unapozuiliwa uasherati, unapozuiliwa uchawi, unapozuiliwa uadui, unapozuiliwa ugomvi, unapozuiliwa hasira, unapozuiliwa fitina, unapozuiliwa falaka, unapozuiliwa uzushi, unapozuiliwa ulevi, unapozuiliwa ulafi, unapozuiliwa usuda na mambo mengi sana. Hiyo ndiyo sheria, inakutambulisha au inakufanya uyatambue mambo ambayo Mungu amechukizwa nayo. Lakini neno la Mungu linasema hivi, kama tukiongozwa na Roho hatutakuwa chini ya sheria. Haina maana sheria ni kitu ambacho kimepuuzwa, hapana. Haina maana umeruhusiwa kufanya matendo maovu ambayo sheria imeyakataza, hapana. Ni kwamba neno la Mungu limekuambia ya kwa wewe ukiwa unaongozwa na Roho hautakuwa chini ya sheria. Na kwa nini ukiongozwa na Roho hautakuwa chini ya sheria? Nenda mstari wa 13 tuliousoma na wa 14 uone, nasema maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili. Kwa hiyo uhuru wetu usiwe sababu ya kutenda uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuwa uhuru kwenye sheria, tumekuwa huru juu ya sheria, tumekuwa huru katika mambo ya sheria, lakini sheria yani uhuru tulionao usitufanye sisi kuyafuata matendo ya mwili, usitufanye sisi kuivunja sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukumbuke kuwa sisi hatuokolewi kwa matendo ya sheria. Mstari wa 18 anasema, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana nguvu iliyopo katika torati au kitu kilichofanya torati itimilike ni upendo. Ina maana kabla ya upendo wa Mungu kudhihirika kwa kiwango kile ulichodhihirika, torati ilikuwa haijatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema kwamba mimi nalikuja si kuivunja torati, bali ili kuitimiliza torati. Ina maana Yesu alikuja kupanda kitu fulani kinachoitwa upendo. Ukimpenda mtu au ukimpenda ndugu yako, ukimpenda rafiki yako, ukimpenda kila mmoja, inakufanya wewe kumuonea yale mapenzi ya Mungu yatimizwe juu yake. Ina maana hautaleta usuda juu yake, hautafanya wizi juu yake, hautaupeleka wazo la uasherati juu yake, hautapeleka wazo la wizi juu yake, hautapeleka wazo baya juu yake. Kila utakachokiwaza juu yake kitakuwa ni chema. Na ndio maana Yesu akasema imeandikwa ya kwamba mchukie adui yako na umpende jirani yako. Lakini mimi nawaambia kwamba hao adui zenu mnatakiwa kuwaombea, mnatakiwa kuwapenda na kuwaombea wale wanaowaudhi, kwa sababu Yesu alikuja kupanda kitu cha upendo, na kama upendo uko, ina maana lazima torati itimilike na lazima sheria itimilike katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani nayasema maneno haya kwenu au kwa kanisa kwa siku ya leo? Tukiangalia mfano waraka aliyouandika Paulo kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 21, alisema maneno mazuri sana, akasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 akasema, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana juu ya nchi watu wote kabla ya kuwa na Yesu wanahesabike kuwa ni wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kinachokuja kurudisha utukufu wa Mungu si matendo ya sheria, bali ni imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbuke kuwa kinachourejesha utukufu wa Mungu si matendo ya sheria yaliyofungamanika ndani yako wewe ukayatenda, bali ni kuamini kuwa Kristo Yesu alitumwa na Mungu naye amefufuka kwa ajili yetu. Mstari wa 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na tunavyojua Kristo Yesu alikuja kuleta upatanisho juu ya nchi, mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja ukiwa ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu aliyepotea, lakini torati imekuwepo mwanadamu amtafute Mungu. Lakini sasa Mungu alivyoona kwamba mwanadamu hawezi kuitimiliza torati katika utakatifu wake na katika ukamilifu wake, Mungu akaamua kumtafuta mwanadamu katika mfumo mwingine wa upendo, akaachilia Kristo Yesu, au Mungu akaja kwa jina la Kristo Yesu akaamua kubeba dhambi, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, anasema, Kwamba sisi tulete makosa, tulete mizigo tulionayo, nayo tumtwike yeye, na yeye yu tayari kuibeba. Kwa hiyo tunajua kabisa hatutakiwi kusumbuka, hatutakiwi kubeba mizigo, hatutakiwi kuteseka, tunatakiwa kuleta mizigo kwa Yesu ili yeye Yesu aweze kuibeba, na tukae tujifunze kwake, kwa sababu yeye nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Yesu, sheria zamani kabla ya neema ilikuwepo ili itengeneze upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu, lakini mwanadamu kwa sababu alishindwa kuitenda sheria katika ukamilifu wake, Mungu akamleta Kristo Yesu ili Yesu afanyike upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana dhambi zote zilizotangulia kufanywa ambazo umefanya wewe kama mtu, ambazo umefanya wewe mwanadamu, umezini haijalishi ni mara ngapi, umeiba haijalishi ni mara ngapi, umesema uongo haijalishi ni mara ngapi, umefanya makufuru ya namna fulani haijalishi ni mara ngapi, umesema mambo ya upuuzi, umekuwa na uchafu wa kila namna ambao unahisi wewe haustahili mbele za Mungu. Yesu alikuja kukustahilisha. Yesu alikuja kukufanya upya. Yesu alikuja kukufanya utakaswe. Yesu alikuja kukupatanisha na Mungu. Hivyo ukiwa umepatanishwa na Yesu kwa njia ya imani, kwa sababu neno la Mungu linasema sisi tunaishi kwa njia ya imani, na pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Hilo lazima tulielewe. Kwa hiyo Yesu amekupatanisha na Mungu, umebarikiwa pamoja na ubalikio ule ule, zile baraka ambazo alikuwa amebarikiwa Ibrahimu zinakuhusu wewe. Ule upatanisho Yesu alioufanya umekufanya kuwa mteule, umekufanya kuwa mtakatifu, umeyafanya mambo yako yale ya zamani yafutwe ili uandikiwe mambo mapya yenye utukufu wa Mungu. Umekufutia dhambi zote, umekufutia uchafu wote, umekufutia kufuru zote, na umefanywa upya kwa matendo ya mwili. Hakika mimi nakuhakikishia hautauona ufalme wa Mungu, bali katika imani ya Kristo Yesu. Na imani ya Kristo Yesu imetimilizwa katika upendo, na katika upendo torati imetimilizwa. Hivyo ukiwa na upendo hautakubali kuzini, ukiwa na upendo hautakubali kuiba, ukiwa na upendo hautakubali kusema uongo, ukiwa na upendo husuda hautakuwa ndani yako, ukiwa na upendo ulafi hautakuwa ndani yako, wizi hautakuwa ndani yako, makufuru ya kila namna hayatakuwa ndani yako, bali wewe utakuwa ni mtenda mema unayempendeza Mungu. Basi ili ni neno ambalo nimependa nikusikilizishe na nililete kwako kwa siku ya leo. Basi Mungu yu pamoja na sisi na amemwachilia mwana Kristo Yesu ili afe kwa ajili yetu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Narudia tena neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kinachokupa uzima wa milele si matendo ya sheria, bali ni imani katika Kristo Yesu. Basi asante na tumshukuru Mungu katika dakika hizi chache ambazo Bwana amesema na sisi kama kanisa. Baba, tunakushukuru kwa neno lako la uzima, ukazidi kuliachilia kwenye maisha yetu kila siku na kila saa, tukazidi kutafakari hekaluni mwako uzuri wa utakatifu wako maishani mwetu, ili tukazidi kuifikiria toba katika maisha yetu, na tukatambue ya kuwa sisi, e Bwana, kwa matendo ya sheria tulishindwa, ukaamua kuja kwa namna nyingine ya neema, na kwa neema yako e Bwana tumepatanishwa na wewe.
Tunahitaji kulienzi neno lako, maana tunajua ni furaha kubwa sisi kuitwa wana wa Mungu, na mimi najivunia kwa sababu naitwa mwana wa Mungu. Kwa kupigwa kwako Kristo Yesu sisi tumepona. Amina.